Naam, ni uga wa Simba au Lions Garden Nakuru. Ni uga ambao una starehe ya aina yake. Ukiingia upande wa ndani, utawaona watu wamejituliza, kila mmoja na sehemu yake, akina mama, wazee, hata na watoto pia. Upande wa security, tunasema ulinzi upo kwa kiwango cha juu. Hakuna pikipiki, baiskeli au hata troli ambazo zinapita upande wa ndani. Hakuna kuvuta sigara humu ndani. Hakuna wachuuzi ambao wanapita au kuwakuta wanaojituliza na kuwasumbua. Pale ambapo tungependa sana wananchi wa Nakuru na ulimwengu wote waweze kujua this is a historical garden. Mti huu ulio nyuma yangu ni mti aina ya mugumo ambao ulipandwa. Ni mti ambao kwamba ulipandwa na Mzee Jomo Kenyatta. Baada ya kupata uhuru wa nchi ya Kenya, alikuja hadi hapa Nakuru wakati alikuwa anakuja kuzungumza na wananchi wa Nakuru, na akahakikisha kwamba ameupanda mti huu kwa jina Mugumo. Kwa hivyo ni mti ambao uko na ni mti ambao kwamba tungependa sana wananchi waweze kujua ya kwamba kaunti ya jimbo la Nakuru bado wanaendelea kuutunza mti huu, na ukiangalia bustani hili bado mambo yanaendelea kuwa sawa. Ni sehemu ambayo hata walemavu wanaweza kuingia kupitia kwenye lango lolote bila tatizo. Karibu kwenye kipindi The Nakuru Talk Show. Halo, ukiangalia wananchi wamejituliza tuli kama maji ya mtungi, kila mmoja na sehemu yake, hakuna anayemsumbua mtu yeyote. Kazi inaendelea kwa wale ambao kwamba wanafanya kazi ya mapambo, wale ambao kwamba wanapiga rangi, wale ambao kwamba ni wapiga picha, kila kitu kinakwenda. Wale ambao kwamba wako kwenye starehe zao wako sawa tena sawa zaidi. Toka kwangu naipiga nikiwa ndani ya Next Level Savage NLS 254. Tupatane kwenye mitandao ya kijamii. Langu jina kama kawa kama dawa, nite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Naam, wakati mwingine Mungu anaweza akakuzuia kwa jambo fulani kwa maksudi tu, hadi wakati barabara itang'aa kwa wewe kuendelea. Kwa hivyo endelea kumtumainia Mungu. Nikiwa kwenye bustani la Simba au ukipenda Lions Garden Nakuru, niko na secretary ambaye anahusika pakubwa katika shughuli za hapa Lions Garden Nakuru. Anakwenda kwa jina Stanley Mwangi ambaye atakuwa anatueleza Lions Garden ni wapi, Lions Garden ilikuwa vipi hadi wa sasa, manake taswira imekwisha kubadilika kisawasawa. Yote tisa, takuwa namkaribisha Bwana Stanley Mwangi atueleze kwenye mada ya leo kwenye bustani hili la Simba Nakuru au Lions Garden ilianzia wapi? Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Stanley Mwangi.
Naam.
Mimi ni mfanyabiashara hapa. Hapa tumeanza kufanya biashara hii ya urembo kitu 2014.
Naam.
Kwa hivyo tulianza pale kwa mawe.
Tulikuwa tunacholea hapo chini ya mti, na hapo tulikuwa tunaumizwa na mvua sana.
Naam.
So ikasemekana lazima tutoke hapo ndani kwa sababu hapo tunafanyia kazi si pazuri sana.
Naam. Naam.
Ikafika kuna wakati kiwanja ilikuwa inataka kutengenezwa, kwa hivyo ilifanya walifunga kiwanja, tukabidi tutoke nje.
Nafikiri kabla hatujatoka kwa uwanja, kabla uwanja haujafungwa, labda pengine napenda sana ufafanue ili wale ambao kwamba wanatufuatilia waweze kuelewa. Chini ya mti ni watu kama wangapi ambao walikuwa wanafanya kazi hii ya beauty ama ya urembo chini ya mti? Na naelewa labda pengine wakati jua ni kali unaweza ukajizuia chini ya mti. Kukinyesha ilikuwaje? Labda pengine mvua imeanza kunyesha ndio umeshika mteja wa kwanza, alafu mvua ikafululiza ikanyesha labda pengine masaa mawili matatu, hapo ilikuwa namna gani?
Ilikuwa unachukua customer, unaenda na yeye, unaenda unamuombea mahali, hata kama ni kwa saluni unamuombea,
Naam.
unaenda unampakia hapo. Kuna wakati tulikuwa tunaenda pale Pincam pale hapo Pincam tunatafuta kakiti hapo kwa varanda hapo, Unamwekea hapo.
Naam. Kwa veranda tu hapo.
Sasa ukisha kumaliza kunini, mvua inaisha. Sasa lakini tulikuwa tunaona tulikuwa na changamoto nyingi sana wakati huo.
Kweli.
So hapo ndio nilikuwa nakuelezea hii uwanja tulikuwa siku hiyo tulianza kushikwa hapa, tulikuwa na wengi, tulikuwa kama vijana 30 siku hiyo tulikuwa vijana kama vijana 30.
Ati.
Wengine walikufa roho wakaenda.
Naam.
Siku yenye tulianza kushikashika hivi na makanjo, wengine walikufa roho wakaenda, Wakaacha kazi.
Wakaenda wakaacha kazi. Naam.
Sasa vile kulifunga sisi tukasema hatutaenda, tukatengeneza na hapa nje vibanda za makaratasi,
Naam. Za makaratasi.
Zilikuwa za makaratasi. Mpaka ukiguza maji sasa ile kumenyesha, ukiguza maji hivi ilikuwa labda saa zingine hata inaangukia customer.
Oh, maji ina
Sasa tukaendelea hivyo, tukaenda tukatengeneza sasa ikakuwa ni shed.
Naam. Naam.
Sasa hiyo shed tukakaa kidogo, bado hata hizo zilikuwa bado, mvua ikinyesha kubwa nakuta maji inaingia ndani.
Imeingia ndani. Hapo tunazungumza kuhusu mwaka gani?
Hapo 2015 2016.
2015, 2016. Wakati huo gavana alikuwa nani?
Wakati huo gavana alikuwa ni Kenneth Mbugua.
Kinuthia. Ehe. Naam. Labda pengine mliwahi kumfika kwa gavana, labda pengine kutafuta usaidizi, ilikuwaje?
Ilikuwa ni wakati huo nakumbuka sana.
Naam.
Siku yenye kulikuwa tunakuja kushikwa, mimi nilishikwa na nikalala ndani karibu siku 3.
Naam. Oh. Ehe.
Kasemekana tumevurugana na kanjo, nikalala ndani. Hata nikienda nani, kuna mbunge huyu TM ndiye alikuja kunitoa.
TM alikuja kukutoa ndani. Naam.
Alinitoa ndani. Sasa ndio gavana siku hiyo akasema huyo Kenneth Mbugua hao watu watengenezewe shedi.
Naam.
Alafu sasa TM akasema atasimamia.
Aha.
Sasa ndio shedi zikatengenezwa.
Naam.
Tukakaa nani, Kenneth Mbugua akatuambia ikienda vizuri hata hapa nje mtatengeneza, lakini haikuwezekana.
Naam. Haikuwa vile alivyokuwa ametarajia. Aha.
Haikuwezekana.
Naam.
Sasa ndio tukakuja wakati wali. Sasa wakati wali ndio kulikuwa vigumu sana, ndio hawakutaka kutusikiza hata kidogo.
Naam.
Nakumbuka unaona pale kabla zilikuwa zimefika pale, so walikuwa wanasema hii ni phase 2 na watataka tuondoke, hatuko tuwajue tunaondoka tuende wapi.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Sasa vile tulikutana na gavana Susan Kihika, siku hiyo alikuwa senator, alikuwa senator, akatuambia mimi mkinishikilia mkono nikikuwa gavana, hapo kweli nitamtengenezea, tutaona hakuna mahali mtaenda
Sasa hiyo ni wakati wa wakati huo huo alikuwa senator. Aha. Ehe. Kwa hivyo alianza kuahidi kazi akiwa senator.
kama ako senator, akiwa senator.
Naam.
Akatuambia hapo nitamtengenezea, Mkinishikilia mkono. Sasa ndio tulienda mkutano na huku Queens na huku.
Naam.
Sasa hapo tukaandikiana na akatuambia atatutengenezea. Sasa ndio tulienda tukamshikilia tukafanya kampeni.
Naam.
Hata wakati mwingine tulikuwa tunaenda mpaka tunatoa pesa zetu kwa mfuko, tunakunywa chai kwa hoteli, ndio gavana tumshikilie na yeye atushikilie.
Ndio hivyo.
Sasa gavana alitimiza ahadi yake yenye tulikuwa tumeongea.
So baada ya yeye sasa kuchaguliwa na kuwa gavana wa jimbo la Nakuru, ile ahadi aliyoiweka wakati alikuwa senator ilikuja kutimia.
Ilikuja kutimia.
Sasa hapo nataka kujua ilitimia vipi?
Ilikuwa tulienda tu tukamwambia venye tulikuwa tumeongea, alituambia mambo ya kututengenezea hapa. Juu wakati huo ilisemekana lazima tutoke kwa barabara. Juu tulikuwa kwa barabara. Na hapo kwa barabara hatuko safe.
Naam.
So wakasema na huku ndani unaweza tengenezewa na huku ndani.
Naam.
Ikakuwa na siasa kidogo.
Naam.
Ilikuwa na siasa. Hao wanasema hivi, wanasema mkae kwa barabara. Na serikali inasema hapana. Hata tuwatafutie hapo, hata kama ni kitu kadogo sana.
Naam.
Waingie hapo ndani. Wakiingia hapo ndani wako safe. Na sisi tukaulizwa mnaonaje? Tulikuwa tena tumeshaanza kuongea, ikaonekana ni kama inaleta shida. Leo governor alisema vile tulikuwa tumeongea na hao watu, hao watu hakuna mahali wanaenda. Akatuma huyu mtu wa environment. Akamwambia uende Uende uangalie mahali hao watu watatoshea.
Huyu sio wa environment. Naam.
Sisi tukatuuliza aje? Kulingana na nyinyi mnaona hizi vitu zenu zitakuwa aje ama zitakaa aje?
Naam.
Sisi na sisi tulikuwa na plan.
Huyu ni CEO wa environment, ametumwa na gavana. Lakini pia naye anataka kujua nyinyi mnaonelea vipi, Mna plan gani?
Tuko na plan gani? Ama hizo vitu vikichorwa zinaweza chorwa aje? Sisi tulikuwa tumeshakuwa na plan yetu.
Naam.
Tulikuwa tumeshachora, tukampelekea yetu.
Plan.
Kulingana na hao wenye walikuwa wametoa na yetu yenye tulikuwa yetu ikaonekana ni best.
Ala.
Kulingana hata vile unaona hizi barabara zimechorwa hivi.
Naam.
Tulikuwa tumeshamuonyesha vile.
So nyinyi ndio kuchora mpaka hizi barabara vile zitakaa.
Tukamuonyesha.
Naam.
Wakaenda wakaangalia wakaona wenyewe Tuko na plan mzuri.
Mko na plan nzuri. Naam.
Sasa nyumba ndio walituambia nyumba zikuwe uniform.
Lazima zote zikuwe uniform. Naam.
Ndio wakatuambia endeni, endeni, endeni sasa hizo vitu zenu vipime, kila mtu akuwe na nini.
Naam.
Kila mtu akuwe kile, yaani kila mtu ikuwe inatoshana na nyingine.
Naam.
Na hapo kusitoke mtu wa nje. Hatutaki mtu wa nje. Tunataka tu wenye anakuwa hapo. Wenye wanafanya kazi.
Wajua kuna wakati the reason why nimefikiria kuja tufanye hii segment na wewe au na watu ambao ni wahusika haswa wa Lions Garden ni kwa sababu kuna wakati ilikuwa inasemekana kwamba sehemu hii inajengwa, lakini ni kana kwamba labda pengine wale ambao watakuwa wanamiliki nafasi hizi za hapa sio watu wa hapa. So wewe unajaribu kumaanisha kwamba wale wote ambao wamepata sehemu, wale ambao wamepata nafasi za hapa ni watu ambao wamekuwa wakifanya hapa kazi kabla ya kutengenezwa kwa garden hii.
Unaona, hata nikwambie.
Naam.
Unaona governor alisema hivyo, hapo hakuna mtu mwenye atatoka nje. Juu kuna watu fulani, matajiri fulani walikuwa wanataka wakisema hata wao. Alisema hivi, hakuna mtu wa kutoka nje anapewa hapo. So alituambia tuandike majina, kila mtu jina yake.
Naam.
So hakuna mtu ati mwenye anatoka. Ndio unaona hizi nini, hizi vibanda zetu zimegawa na nini, kutoka hapa mpaka pale unaenda hivyo, au ni kwa watu wa picha.
Naam. Naam.
Kutoka hapo kwenda pande ile ni kwa watu wa shushaina. Kutoka hapo ni watu wa picha.
Wale ni watu wa picha kule mwisho. Naam.
Upande ile. Kwa hivyo hakuna ati mtu alitoka na huko nje ati akapata kibanda.
Hakukuwa na opportunity yoyote ya kutoa labda pengine kutoa kapesa kidogo angalau mtu apate nafasi.
Hakuna. Hata watu walikuwa wanataka Sasa hata ungetoa wapi? Haijapatikana.
Naam.
Juu huku kunakuwa na watu wengi wanaona kama tuseme, wanaona kama vitu kama hizi zikitengenezwa na wanatoa mpaka pesa.
Naam.
No, hakuna mwenye alipata opportunity ya kununua. Juu unaona kila mtu ako na yake na zote
Okay. Zote zinatoshana.
zinatoshana.
Okay. Sasa labda pengine baada ya nyinyi kupata vibanda hivi ama duka hizi, wacha tuziite duka kwa sababu sio vibanda, ni maduka mazuri, stalls ambazo kwamba ni nzuri.
Ni stalls.
Labda pengine sijui kama bado mnaendelea kushikilia gavana au mna uhusiano gani sasa na gavana? Maanake already mshapata kile mlikuwa mnataka.
Hatuwezi mwachilia kwa sababu tumeona ni mtu wa kufanya na kutimiza, kwa sababu ya miaka yote tumekaa hapo tumekula shida sana.
Naam. Naam. Ehe.
Nimekuambia hapo mbeleni venye tulikuwa tunakaa.
Ehe. Naam.
Sasa hivi unaona hata wewe ukitoka hapa unafunga duka yako vizuri, unaenda nyumbani unafungua, kesho asubuhi unakuja unafungua,
Naam. Naam. Mhm. Naam.
unaingia.
Naam.
So governor tamshikilia vyovyote vile anataka, kwa sababu hata tunaona hata tukiongea na yeye ahadi nyingine
Mhm. Atatimiza.
atatimiza. So huwezi sema ati hatuwezi shikilia gavana. Gavana lazima tumshikilie vyovyote vile anataka, kwa sababu saa hii ukisema ulete mtu mwingine, unajua huyu mtu ako na nia gani.
Naam. Naam.
Unajua siasa zinaendaga.
Naam.
Leo tukikuwa na gavana, tunaona kuna mahali sisi tunaenda.
Mhm.
Tuseme kama siku hiyo tulikuwa vijana, saa hii tunaenda tukizeekana.
Eh, miaka inasonga.
Leo hata hiyo miaka ikienda, unaona kuna kitu yenye inashikilia at least hata kama imefanya hiyo kazi tumevumilia sana, at least kuna kitu yenye inashikilia, inasema sasa hii
Mhm. Kuna maendeleo. Mhm. Naam. Naam.
nimepewa. Sasa inaweza achilia hiyo kitu kweli?
Hiyo si ya kuacha. Labda pengine sijui nini kingine ambacho labda pengine mnatarajia kufanyiwa. Maana sasa kuna majuzi tu ulikuwa nasikia kwamba hapa kuna shida, labda pengine wale ambao wanakuja kuketi huku, sijui mnafanya kazi vipi, kwa sababu hao wanaokuja kuketi huku huwa mnakwenda kuwauliza wale ambao wanahitaji kupakwa kutengenezwa kucha au kufanyiwa mambo ya urembo au inakwenda vipi?
Hapana. Kuna vile tunafanya kazi.
Mhm.
Wewe unaenda tu unakaa mahali kwenye customer atakupata.
Naam.
Huwezi enda kudisturb mtu unamuuliza utafanya hivi utafanya hivi.
Oh, naam.
Kitambo tulikuwa tunafanyaga hivyo. Sasa siku zenye tulikuwa kwa mawe.
Eh,
Leo saa hii kulingana na standard, hata wewe ukiangalia hiyo waja unaona iko na standard.
mhm. Iko na standard kweli.
Huwezi enda kusumbua mtu.
Naam.
Mtu anakuja anakukuta pale kwa duka yako, akwambia nataka hivi na hivi,
Mhm. Ehe.
unamfanyia kazi.
Naam. So kwa hivyo sasa wateja wanaridhika kuja mahali ambapo mnafanyia kazi na hakuna mng'ang'ano wowote, labda huyu customer wangu, huyu customer wako.
Hata wanafurahi sana, wanafurahi sana juu hata wanasema kutoka wajue hii uwanja hawajaiona kama imekuwa vizuri venye iko, wanasema iko na high standard.
Ehe. Mhm. Oh.
Kwa hivyo saa hii hata unasikia mtu anakuambia hata mko ni pazuri sana, hata kuna fresh air, hakuna mtu unakuta ndio hii kiwanja itengenezwe, kulikuwa na majango yanakaa huko, hata unakuta kuna masufuria ziko huku, kunapikiwa, watu wanavua nguo watu wao wana nini wanaanika huku, sio hata ukitaka kukaa hapa huwezi kaa.
Mhm. Oh yes, by the way, nakumbuka. Kuna watu walikuwa wanapika huku. Kweli, kweli, kweli. Inakuwa ni shida.
Alafu unakuta hata security hakukuwa juu, unakuta hata ukilala hapa labda uko na simu yako ama labda uko na pesa yako, unakuta zilikuwa zinaenda.
Ehe. Naam. Unaweza porwa.
Leo saa hii mpaka unaona kuna masoja wanazunguka huku, sio hata ukilala hapa kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna mwenye atakuuliza, wewe uko safe na vitu zako ziko safe.
Ehe. Naam. Ehe. Hakuna. Ehe. Kweli.
Alafu unaona tena ile usafi iko huku, uone kuna makaratasi yenye imeangushwa huku.
Ehe. Hakuna.
So hata sisi wenyewe tunaangalia usafi. Ukikuja uangushe ni hii karatasi hapa, tunakwambia
Oh.
uokote.
Naam.
Hata sisi wenyewe tunafanya tu usafi.
Ehe.
Juu hata lazima ukifanya hii kazi lazima utumie maji.
Mm. Kweli.
Unaona kama kumemwaga maji mahali?
By the way, sija realize na maji mnamwaga wapi?
Hakuna maji, tuko na shimo yenye tulitengenezea na hapa nyuma. So ukiweka maji Ukiweka maji yako kwa ndoo, ukishamaliza kazi unaichukua unaenda unamwaga kwa ile nini,
Oh, kuna mahali ambapo mlitengenezewa na county. Ehe. Naam. Ni septic tank.
unamwaga hapo.
Ehe.
So ndio unaona hata hakuna mahali kuna mwaga maji.
Okay. So, sasa tuseme malumbano ya uwanja huu yalikwisha. Mambo yashakwisha.
Siasa iko safi.
Ehe.
Unakuta kuna watu wanasema uwanja ilikulia sijui nini.
Ehe.
Watu hakuna walikuwa wamesema hata watu hawana mahali pa kulala, lakini hata wewe ukiangalia unaona watu wamelala vizuri, wamepumzika vizuri.
Mhm. Kabisa. Naam.
Wanasema hata ile mti wa history ile Kenyatta alipanda pale, ile mugumo iko pale, ile iko pale, wakasema ilikuwa imekatwa.
Mugumo the historical tree. Naam.
Leo sio hata wewe unaiona iko pale.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo ni siasa kidogo, lakini hiyo iko safi.
Naam.
Ndio upate kitu mzuri ama uende mahali penye unataka, lazima ukutane na changamoto.
Naam. Lazima upigwe pigwe kidogo.
Meza hiyo kuna hizo changamoto, ndio unakuta Mungu anakubarikia.
Mhm. Kweli.
Ni kama sisi hatungevumilia, kuna mahali tungepata.
Ehe. Kweli.
Leo ndio tulivumilia, ndio unakuta hizo siasa siko.
Naam.
Leo sisi hatustuki.
Ni kweli.
Ndio tunajua sasa ile inabarikiwa, ndio mambo zinakuwa, ndio zinakuwa.
Kweli. Naam. Labda pengine baada ya nyinyi tukimalizia tu baada ya nyinyi kupata stalls hizi labda pengine kuna watu ambao mmemanage au mmefaulu pia kuongeza wafanyikazi. Kuna watu ambao mnawaajiri nyinyi sasa.
Unajua ukitaka nini kusaidia mtu ama kesho kupatikane ndio usemaje kuna mtu hata mimi nisaidia, lazima utafuta wale vijana wadogo uanze kuwafunza kazi.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Hata kama utamfunza kishajua aende na yeye aende afungue mahali pake, sasa atakuwa nakumbuka.
Akaanze mahali pengine. Ehe. Naam.
So lazima tukue na hao vijana wadogo wadogo, juu hata sisi hatutafanya tu hii kazi miaka mingi, lazima tutaacha watu wao vijana wadogo wengine.
Naam. Kweli. Naam. Kweli.
So lazima tukue tunawalipa mtu kidogo.
Naam. Kwa hivyo mnatumia nafasi hii kufunza na kukuza wale vijana ambao kwamba labda pengine wangetaka kupata tajriba ya kazi hii yenu ili waende wakajisaidia kwengine. Tuseme wale wengi ambao wanafanya biashara hizi kuanzia kwa urembo kwenda kwa wapiga rangi kwenda mpaka kwa wale wapiga picha, umri ni umri gani sana?
Umri ni kulingana na vile wewe unajisikia. Kama unasikia uko na nguvu, kama macho yako inaona vizuri, hakuna kenye kinaweza kuzuia.
Naam. Lakini aha,
Kuna kale kashindano, kuna ile kitu ya kutumia.
naam,
Hiyo shindano kuingiza hivi, kama una macho vizuri huwezi ingiza.
hauwezi fanya. Kwa hivyo
So kama umebarikiwa na macho na unasikia tu uko na nguvu yako.
hata kama umri umesonga uko sawa.
Na hapa vile naona hapa watu wengi tuko under 40 hapa.
Mhm. Oh, average 40.
Average 40.
Naam.
Juu nakuta wengine kama sisi ndio tunaelekea hapo 40.
Ah, naam. Sasa labda pengine nikuulize tu swali la kiutani, lakini changamoto zile ambazo mnakutana nazo. Najua wale ambao kwamba mnahudumia ni akina dada. Najua kuna challenges wanaume, umri wenu labda, ndio maana nikauliza umri wenu, wale wengi ambao mnafanya kazi hii, na najua mnakutana sana na akina dada, challenges zile ambazo mnakutana nazo wakati ambapo mnafanya kazi hii, mna interact sana sana na akina dada.
Challenges unajua. Challenges huwezi kosa. Wewe unajua hivyo.
Ehe.
Unakuta mtu anakuja, hakuji juu ya kazi,
Naam. Mm-mm.
anakuja juu yako.
Oh,
Wewe kenye kimekuleta pale ni pesa.
wewe ni kazi. Naam.
So ukimfanyia siku mbili siku tatu, aona wewe hujisikii, anakuondokea, anaenda kwa mwingine.
Ehe. Oh. Naam. Sasa unakuwa unapoteza mteja namna hiyo.
Unapoteza, unaweza poteza.
So how do mna handle hiyo situation namna gani?
Lazima na wewe ujue kukaa na hawa watu.
Mhm.
Lazima unamuenjoy.
Oh.
Unamuenjoy sana. Labda hata ukimuenjoy wanaona kama sasa ni kama mmeshapendana.
Aha.
Na wewe unajua kwa roho yako, wewe uko na familia huko koko, huwezi taka mambo mengi.
Ehe. Naam.
So unakuta hawa warembo lazima ukiwa na hao unawaenjoy.
Kweli.
Anapenda kuenjoy, unamwambia kwa smart hivi nini nini nini. No, at the end kwenye ulikuwa unataka umepata.
Eh. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo labda pengine nikifikia kikomo, tuseme ni jambo gani unaweza ukimwangalia gavana umwelekezee jambo ambalo labda pengine wewe kama secretary wa Lions Garden ni vipi ungeweza kumwambia, ni ujumbe gani ambao uko nao?
Mimi naweza mrudishia shukurani na nimwambie asante sana juu vile kuliongea wewe alinini na sisi tulifanya nini kampeni yake na roho moja mpaka akaingia, na yeye vile tuliongea alitimiza.
Naam. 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 Naam.
So naweza mshukuru sana.
Aha.
Alimwambia sisi tutaendelea kumshikilia.
Kweli.
Hata huyu nasema akisimama tena, tunajua atasimama, bado tutaendelea naye, tutaendelea hizo mjatoka sasa.
Kwa hivyo bado hamjachoka kusimama nyuma ya gavana wa Nakuru?
Sasa hatuwezi toka, ni sisi tunaona vile ametufanyia.
Ehe. Naam.
Au yule mtu akikufanyia vizuri, sasa unamwambia asante.
Kweli.
Sasa hiyo ndio asante yenye tunataka kunini.
Naam. Labda pengine nikimalizia hapo kwenye bustani la Simba au Lions Garden Nakuru, tupatane kwenye mitandao ya kijamii, tuite Next Level Savage 254. Hakikisha kwamba una like, una subscribe, una comment na una share. Hapo kwenye skrini yako vitufe hivi vitakuwa vinajitokeza tu. Kwa hivyo hakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment na pia vile vile una share. Kumbuka tukiwa kwenye OB tunaendelea kuelimishana kwa sababu maisha ni mwalimu. Kwa kila jambo zuri, kwa kila jambo mbaya ambalo unakutana nalo maishani, mimi naamini ya kwamba maisha ni mwalimu. Toka kwangu, na bila pia kumsahau director wetu Resa. Napenda sana kumtania director Resa ama Diresa. Toka kwangu niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Shabash.